Shughuli zilitatizika katika barabara kuu ya Meru kuelekea Nairobi baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Chuka kuandamana wakilalamikia mauaji ya mwanafunzi mwenzao Jumamosi iliyopita. Inaripotiwa kuwa mwanafunzi huyo alikumbana na mauti yake baada ya kugongwa na gari lilokuwa likiendeshwa kwa kasi. Kando na kifo hicho cha hivi punde, wanagenzi hao walikuwa wakilalamikia vifo vya wanafunzi wengine kutokana na ajali za barabara, huku wakishtumu mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini KENHA kwa kuzembea. Walifunga barabara kuu na kuwasha moto uliosababisha maafisa wa polisi kuingilia kati. Mwili wa mwanafunzi huyo wa mwaka wa pili umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Chuka ukisubiri kufanyiwa upasuaji.
Tuko na demonstration against KeNHA 'cause I believe there are things that hawajafanya on this road, having that this is an institution where kuna crowds ni nini nini, kunapaswa kuwa na zebra crossings, kunapaswa kuwa na bumps, 'cause here madereva wanakimbia and it's so heartbreaking mzazi nyumbani akipigiwa akiambiwa kujia mwili wa mtoto wako.
Like today in the morning, after the Students Association decided that they'll have maandamano, they came in the morning and started building a zebra crossing. To be sincere, a zebra crossing in this Meru Nairobi highway is not helpful, considering even the miraa cars